You are the one who created heaven and earth. Look at your children are here.
Watoto wako wako hapa,
They have got a lot of different cases.
wana mambo tofauti Bwana Yesu, lakini wewe unajua zaidi yetu.
But you know better than me. Today they are standing here, my God.
Lakini leo hii wamesimama hapa mbele,
Everybody has got his own problem.
kila mtu ana shida yake tofauti.
Lord Jesus, remember them.
Yesu Kristo, wakumbuke, wakumbuke,
Remember them. Remove all iniquity. Ondoa magonjwa yote.
Ondoa magonjwa, Kila dhambi na dhehebu.
Dhambi zao zote Baba. Ukafutilie mbali.
Yesu ondoa, Kwa jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. Apostle, I welcome you to be here.
Kristo nakuhitaji hapa, nakuhitaji Apostle hapo mbele.
Apostle, I welcome you to be here. I shall stand here. Get your anointing oil, then you wrap these people. My Father, my God, these are the men I want them to build this church.
Baba yangu ni hawa ndio nataka wajenge kanisa lako, nataka hawa wabariki nyumba hii kwa jina la Yesu Kristo.
I want them to bless this church. In the mighty name of Jesus. It doesn't matter what problem they are facing.
Haijalishi wamepitia mangapi, haijalishi wameshika kesi ngapi.
It doesn't matter what cases are they facing, my God. Lord Almighty, you are the God.
Mungu wangu wa kweli, leo hii naamuru, naamuru kuinuliwa kwake kwa jina la Yesu Kristo.
I declare total healing and deliverance upon this young lady, my God. In the mighty name of Jesus. All the spirit of diseases, all the spirit of cancer, I command them to be out.
Kila aina ya magonjwa, kila maroho ya laana, yote ninaitoa, yote yang'olewe ndani ya mtu, yote yamwachilie, yote yawe nguzo ndani yao, watembee kwa nguvu zao iliyokubalika.
In Jesus' mighty name. Wafungulie njia, walinde wa vijana wawe nguzo kanisani, watembee katika njia inayokubalika. In the mighty name of Jesus.
We decree and declare na kuweka kwa jina la Yesu.
I commit this as a praise. I the King of glory. Wewe ni Mungu, unajua siri yake, unajua shida yake.
Yes. Yes. You know her problems.
Bwana ukakomboe, Bwana ukamkomboe, ukamponye Bwana, ukamtawale maisha yake.
Yes. Do something. Do something. Heal her.
In the mighty name of Jesus.
Give her dominion.
You are a good God.
You are a God.
That impart power, that wisdom upon this young guy.
Yes. Hekima juu yake kwa jina la Yesu.
In Jesus' mighty name. My Father, my God.
Mungu wangu wa kweli, wewe ni Mungu unayestahili.
Wewe ni Mungu unayestahili Bwana. Angalia huyu baba. He's very instrumental in the church.
Tazama hawa, amejitolea Bwana Yesu, umulinde na kubariki popote anaposhika, chochote anaposhika ikuwe jingi, ijiongezeke na nguvu, wisdom, hekima yote juu yake kwa jina la Yesu Kristo.
Lord, may you bless him. Whatever is going to touch, whatever is going to touch, let it multiply. I decree power. I decree wisdom. I decree protection upon him, my God. In Jesus' mighty name. My Father, set him Lord as a flame of fire.
Namweka Bwana akuwe wangu, akuwe nguzo ya moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In Jesus' mighty name. Father, we thank you because of this young lady. We thank you, Lord.
I decree, namweka, unamjua vizuri, unamtambua vizuri kwa jina la Yesu.
Remember, God. You know her better. You know her better than me. In Jesus' mighty name. I decree deliverance. I decree victory.
Ninaamuru, ninaamuru, ninaamuru uponyaji juu ya maisha yake.
I decree healing upon our life. In Jesus' mighty name. My Father, my God.
Oh, Mungu wangu, na Yesu, oh Yesu, Yesu, remember them, give them power, give them power, prosperity, anointing.
Kabili dada, kwa sababu ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Wakumbuke wote, watie nguvu, wafanye kazi yako, wasije kunung'unika. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Apostle, you can come back now. Apostle, come back. Nimemaliza. Nimemaliza.
Jesus. Yesu, ushindi juu yao, kibali juu yao, ushindi kazini, ushindi kwa nyumba zao, ushindi mahali wamezaliwa, ushindi mahali wameolewa, ushindi katika viungo zao, pamoja na ushuhuda. Asante Yesu kwa kuwa unatenda. Asante kumtumia baba askofu kwa ajili ya masaa haya, kuwafungua watu na kubariki. Jina lako Yesu nashukuru hata na kuamini. Inua kwa miguu yako. God bless you. Tumtolee Mungu dhabihu zetu. Frank. Unaweza, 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 unatosha, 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 unaponya, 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 unaponya.
Barikiwa, barikiwa, barikiwa. Hakika Yesu tumekuona ukibariki siku ya leo. Watoto wako wameshika bahasha, wanazileta katika madhabahu haya. Ninakuomba ewe Mungu wangu, wakumbuke masaa haya na kuwatetea masaa haya. Bariki madhabahu haya Yesu. Bwana Yesu, madhabahu kwa madhabahu, ufalme kwa ufalme. Yesu, mikono zao zibarikiwe. Madhabahu haya Yesu yapigana madhabahu yote ya maskini, yapigana madhabahu yote ya divorce, iangushe madhabahu yote ya utasa. Yeyote mwenye alikuwa na ndoa, Yesu, madhabahu ya kutokuwa na ndoa na ivunjike masaa kama haya, apokee ndoa yake masaa kama haya. Yeyote ambaye alikuwa kidney failure, yeyote ambaye alikuwa Bwana moyo, ambaye moyo una shida, yeyote ambaye alikuwa na pressure, yeyote ambaye alikuwa na kansa, yeyote ambaye alikuwa ni tasa, yeyote ambaye mimba kuharibika, yeyote ambaye Bwana alitafuta kazi hapati, yeyote ambaye alikuwa akishika pesa haika katika mikono, amepanga jambo lakini halifanyiki kwa muda. Bwana Yesu anapotoka mahali hapa, wapokee roho katika madhabahu haya, wapokee roho mpaka ushangaze watu wengi, wapokee roho mpaka ushangaze makabila zote. Bwana Yesu, ninayatakasa na kuyabariki madhabahu haya. Ninaangalia juu na nitapotazama juu milimani, msaada wao watoka kwako Bwana uliyeziumba mbingu nazo nchi. Asante Mungu wangu kwa jina lako. Sikiza kidogo tu before uje utoe sadaka zako. Tunataka kwenda katika utaratibu tunapotoa dhabihu hii. Kuna kitu Mungu amekuwa akinishangaza na nitamwambia dada wetu ambaye ni Generous na wengine, naomba huo unakuja katika hii madhabahu kuanzia sasa, kila jioni na asubuhi, kwa muda usiopungua wa mwezi mmoja. Kuna kitu Mungu anataka kukutendea na katika maisha yako. Bwana Yesu atukuzwe. Wewe unafika kila siku jioni ndio uende kwako God first, kutoka asubuhi uende, ni kama uko na kazi mbili kwa muda usiopungua mwezi mmoja. Chochote Mungu atakupa, iwe ni maji, iwe ni mboga, iwe ni nini, iwe ni unga, iwe ni nini, iwe ni kibiriti, iwe ni sadaka, iwe ni fungu la kumi, iwe nini, acha hizo mizigo katika madhabahu. Hakikisha kutoka katika nyumba yako kuna kitu umebeba, hata iwe kibiriti, hata kama hakuna chochote, beba tu maji, iweke katika ya madhabahu na umwambie sitaki kuitaja, lakini Mungu na akupe kitu ambacho umelilia kwa miaka mingi. Umedharauliwa ya kutosha, umeteseka ya kutosha, ukakata tamaa ya kutosha, lakini Mungu anakuja kupa. Wiki yote mzima tutakuwa katika maombi ya kufunga kwa sababu ya madhabahu. Ningependa pia dada Neli wote, dada Jackie na kila mmoja ambaye siwajui katika majina, ningependa haya madhabahu muitumikie wiki hii na muone kila kitu ambaye Mungu atawatendea wiki hii. Bwana Yesu atukuzwe. Mimi sitakuwa katika madhabahu haya, lakini nitakuwa katika maombi katika madhabahu haya. Ukipatana na mimi nikiwa katika kule madhabahu, wewe achana mimi, wewe kutana Mungu katika madhabahu, madhabahu kwa madhabahu, ufalme kwa ufalme. Bwana Yesu atukuzwe. Naomba hata ukiwa kule kazini, toka kule kazini uje hapa. Ninamshika mwinjilisti mateka, tutakuwa hapa maombi ya 7 days, lakini sikuambii ni lini. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Nataka utoe sadaka yako hivi. Baba Askofu amefundisha kitu. Samson aliomba chance moja tu. Bwana Yesu atukuzwe. Samson aliomba chance moja tu ya kumaliza adui wake. Samson aliomba chance moja tu na Mungu akampa, akajilipishia kisasi. Ni nani aliyekalia ndoa yako? Ni nani aliyekalia kazi yako? Ni roho gani ya magonjwa inayokutesa? Bwana Yesu atukuzwe. Ana aliomba chance moja, akamwambia Mungu, ukiweka mtoto katika tumbo langu, na akasongea madhabahu. Eli alimwambia namna gani? Eli alimwambia, alimuita Ana, umelewa. Lakini akasema nina kiu, nataka kupata mtoto.
Akamwambia na Mungu akupe ujame wako. Ana hakuenda kwa Eli, alienda madhabahuni. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Wakati Penina amerudi katika ndoa yako, Ana hakuenda madhabahu, hakuenda kwa kuhani, alienda kwa madhabahu. Maana aligundua kinachomkula ni madhabahu ya divorce. Kinachomkula madhabahu ya utasa. Kinachomkula madhabahu ya umaskini. Bwana Yesu atukuzwe. Dada Salome, ninataka kukaa na wewe, wanasema ngangari kwa hii madhabahu kila siku jioni upatikane hapa. Bwana Yesu atukuzwe. Nataka umtolee Mungu pesa katika hii madhabahu, sio mimi, umtolee Mungu dhabihu hapa kwa hii madhabahu. Nataka Mungu akutumie kwa kiwango kingine kikubwa kisichokuwa cha kawaida. Bwana Yesu atukuzwe. John Cena, hiyo vitu haitoshi yenye uko naye, zinatakana vitu vingi sana. Bwana Yesu atukuzwe. Madhabahu. Madam Jackie, niko na hasira, siwezi pata amani. Wakati mtoto wako ule kijana ama ule msichana ni mgonjwa, analia kila siku, wewe unakula. Ndivyo ndivyo nilivyo. Bwana Yesu atukuzwe. Natamani urudishiwe vitu zako. Bwana Yesu atukuzwe. Natamani urudishiwe vitu zako. Janos, natamani uwe na ndoa na watoto. Bwana Yesu atukuzwe. Natamani uwe na ndoa na watoto. Sijui kama kuna mtu anaishi ile baba askofu amehubiri katika ya madhabahu. Bwana Yesu atukuzwe. Natamani ya kwamba yaliyoshindikana kwa wanadamu leo iwezekane. Mimi siponyi mtu, anayeponya mtu ni Mungu. Mimi kazi yangu ni kuombea madhabahu. Bwana Yesu atukuzwe. Mkiyalinda ya madhabahu, mtaona vile Mungu anakuja kuwatetea na Mungu anakuja kuponya. Natamani hizo pesa ujenge shule ingine. Sitamani upeleke katika hospitali tena. Itanibidi nikasirike. Na hii mazoea kwenda hospitali kila siku, itanibidi nikasirike. Bwana Yesu atukuzwe. Baba mzuri huwa anakasirika. Si ndio kweli? Baba mzuri huwa anafanya nini? Anakasirika. Alafu baadaye ukisoma, naambia baba nunua suti. Si ndio kweli? Kila baba mwenye anaona mtoto aende shule amchapi, huyo si baba. Si ndio kweli? Mama baba anaona mtoto anafanya mchezo na hakui mkali kwake, huyo si baba. Si ndio? Natamani Mungu akutumie kwa hii madhabahu. Natamani Mungu awatumie katika hii madhabahu. Na ni leo. Bwana Yesu atukuzwe. Tuache mzaha. Tuache jokes. Tuweze kumchezea Mungu. Ni masaa ya kumtolea Mungu dhabihu. Niliwafundisha dhabihu namba 7, namba 10, namba 11. Sikutoa tu juu tunamtolea Mungu. Haya madhabahu ni tajiri kuliko vyote, kuliko kazi. Bwana Yesu atukuzwe. Ni masaa ya kuja katika madhabahu. Ninarudia, Generous, haya madhabahu kuje kwa muda usiopungua kwa mwaka mmoja, kila siku ulale katika haya madhabahu na kuchukua kitu ambaye Mungu anakutaka katika haya madhabahu. Natamani tuombee hizo sadaka zenu. Alafu unapopokea hiyo sadaka, unapotolea Mungu dhabihu zako, rudi nyuma, usikae. Alafu uone kile Mungu atatenda. Alafu tukamilishe ibada yetu tuende nyumbani. Bwana Yesu atukuzwe. Hiyo sadaka nataka uitoe kwa machozi. Nataka hiyo sadaka uitoe kwa uchungu. Sadaka ya uchungu. Usilete sadaka, usilete tu pesa hapa. Mungu hana haja na pesa. Hata mimi mchungaji sina haja, but hiyo ni magonjwa mnaleta katika madhabahu. Chukua magonjwa yako iliyobeba sadaka, chukua maskini yako leta katika madhabahu. Bwana Yesu atukuzwe. Natamani uitoe sadaka kwa uchungu. Usitoe kwa sababu uko nayo. Itoe kwa uchungu. Sadaka ya uchungu, kama vile Abrahamu alitoa sadaka ya mtoto wake. Akajua hii peke yake ndio niko nayo. Lakini Mungu akamwambia Abrahamu, nitolee mtoto wako. Akajua mtoto nilimpata kwa shida na kwa tabu, lakini kwa sababu Mungu amesema wacha nitoe. Abrahamu akipeleka yule mtoto alikuwa anatoa machozi, lakini kumbe Mungu alikuwa anamjaribu Abrahamu. Alipokuwa serious, Mungu akamwambia Abrahamu, kuna nyuma yako kondoo, nitolee, usimchinje mtoto wako. Tunda kutoa sadaka ya uchungu. Kina Penina waondoke kwa maisha yako. Kina wale Delila Delila, kuna mtu alianza na mwanaume wake kazi na bwana wake vizuri, akamdanganya, wakachukua vitu wakajenga nyumba. After kujenga nyumba akafukuzwa. Kuna mtu alianza na mume wake wakiwa zero, lakini wakati mume wake aliinuka, Delila akaja katika maisha akakutupa, ukaanza square one. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Ulianza na mtu kazi, ilipofika ukatupwa. Leo ni siku yako. Leo ni siku yako. Leo ni siku yako. Ulikopa loan na huyo mwanaume, lakini leo amekutoroka. Wanakula hizo pesa na Delila. Kumbe huyo mwanaume alikuwa Delila katika maisha yako, aliharibu usichana wako, na sasa amekutupa na watoto unateseka. Huyo mwanaume alikuwa Delila, huyo mwanamke alikuwa Delila. Sasa unahangaika na watoto, unafulia watu, unafanya kazi, unatusiwa kwa kazi ili watoto wasome, na kumbe huyo mwanaume alikuwa Delila katika maisha yako. Huyu Delila, tunaomba chansi moja tu ya kwenda katika madhabahu leo. Unapoleta sadaka yako, ambia Mungu, naomba tu chansi moja. Samsoni alishika ukuta, wewe shika dhabihu zako na kumwambia Mungu, nipe chansi moja tu, niangushe kiburi cha Delila, niangushe wale wafasi wa Delila, wale wafasi wa Delila walio kazini wanataka uanguke kazi, wanataka ndoa yako ianguke. Umeishi na huyo mwanaume miaka mingi, hajawahi kujengea nyumba, lakini leo amekula pesa zako, amekutoroka ukiwa na shida, ameenda kuishi kwa nyumba na Delila. Delila alifanya mimi sikusoma. Delila alifanya mimi niteseke. Nina uchungu leo na Delila. Chukua sadaka ya uchungu. Delila alifanya tuteseke. Huyu Delila ni nani katika maisha yako? Mpaka amefanya umebandikwa jina, umeolewa indoa, ukolewa indoa, ukolewa indoa. Ni kwa sababu Delila alikuja kuharibu usichana wako. Delila alikuja kuharibu ujana wako. Delila aliharibu biashara yako na uchawi wake. Leo ni siku. Samsoni, shika ukuta, shika dhabihu zako, mwambie Bwana, ninatoa dhabihu ya kuangusha Delila. Usitoe tu dhabihu, je, naitoa dhabihu ya kuangusha umasikini. Sometimes madeni ni Delila. Madeni nafanya unadharauliwa mpaka unabadilisha njia ya kupita kwa sababu unadaiwa. Hiyo ndio Delila ambayo tunazungumza leo. Unaposhika dhabihu ambayo uko naye, mwambie Mungu, naenda kuangusha Delila wa madeni, Delila wa masikini. Mpaka nyumbani kwenyu ndugu zako wamekudharau kwa sababu wewe ni masikini. Dada zako wamekudharau sababu wewe ni masikini. Mkienda nyumbani haupewi heshima kwa sababu hauna chochote. Mpaka wanasema huyu ana nini ya kutuambia, kwa sababu umedharauliwa katika familia yenu, kwa sababu mama yako aliwazaa nje ya ndoa, umedharauliwa kwa sababu mama yako aliwazaa. Chukua sadaka zako, shika ule ukuta wa Delila, inuka kwa miguu yako. Hiyo dhabihu ambayo unamtolea Mungu, mwambie Yesu, ndio ukuta ya kuangusha madeni. Naomba chansi moja tu. Delila wako maisha yangu ameinuka. Nilidhani wanakuja kunisaidia, kumbe kuja kunimaliza. Delila wa uzinzi amefanya nimekuasi. Yesu, hii inua dhabihu zako juu, fungu lako la kumi juu, sadaka zako juu. Mwambie Yesu, nimeshika ukuta wa kuu, aufananisha kama ukuta ambaye Samsoni alishika. Ninapoitia katika madhabahu, mlima huu wa madeni uanguke. Maandiko yanasema Samsoni aliua watu wengi zaidi kuliko alivyokuwa na macho. Hujawahi ona amani katika hiyo ndoa, hujawahi ona amani kwa hiyo kazi, hujawahi ona amani ya kufanyia pesa zako kazi, ni magonjwa tele. Haujaiona furaha katika hiyo ndoa tangu usichana wako, hata hujui ndoa ni nini, hata hujui uzuri wa ndoa ni nini.
Na watoto umezaa watoto lakini wanaenda katika njia zisizopendeza. Haujaiona amani ya kuzaa watoto mpaka wakati mwingine ukaamua kulaani watoto wako. Mwambie Bwana, nisamehe ninapoangusha ukuta inayekula watoto wangu leo, ninapoangusha ukuta inayekula mume wangu leo. Shika ukuta wako huo wa pesa, sadaka zako, fungu la kumi. Samson inasemekana alishika mbili. Samson inasemekana alishika mara mbili, alishika pande na pande hii. Hata kama una dhabihu zako, bahasha zako mbili, unaziinua tu juu. Mwambie Bwana, hii ya mkono wa kiume ni ya kuangusha maadui, hii ya mkono wa kushoto ni ya kusema asante. Bwana Yesu, watoto wako wameshika ukuta, wanaenda kuangusha ukuta katika madhabahu haya masaa haya. Mwenyewe unajua, walipishia kisasi, walipishia kisasi, walipishia kisasi cha madeni, cha divorce, cha mauti na magonjwa. Yabariki, wasikilize Yesu jinsi wanavyosema, wakija katika madhabahu ukuta huo na uanguke. Kwa jina lako Yesu tumeshukuru hata na kuamini. Amen. Tukuje kwa utaratibu. Nataka hao wenye wako mbele wakuje hapa, au wa mbele hawa sogeni katika madhabahu. Unikumbuke. Tupeni sadaka zenu katika hii madhabahu. Shikisha tu chini na ardhi, ishike tu na ardhi. Nimesema kwa utaratibu, shika tu kwa hiyo madhabahu na hiyo sadaka, wekea sadaka yako chini hivyo, na ushike mikono zako katika hiyo madhabahu. Mwambie tu Bwana Yesu, nipatie chance na huyu Benina. Mwambie Yesu, nipe tu chance moja tu ya madhabahu yaangamize Benina katika maisha yangu. Iwe ni Benina wa mateso, Benina wa utasa. Mwambie Yesu, nimeshika ukuta wa madhabahu. Mwambie Yesu, nimeshika ukuta wa madhabahu. Mwambie Yesu, nimeshika ukuta wa madhabahu. Mwambie Bwana Yesu, nipe chance moja tu. Mwambie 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 Yesu, nipe chance moja tu katika maisha yangu sasa hivi. Mwambie Bwana Yesu, ongea na Yesu, zungumza na Yesu. Maana yule ukuta ambao umeushika, Samson alishika ule ukuta kama mpango wa kando. Amen. Bwana Yesu, bariki matoleo haya wameyatoa kuondoa adui aliye mbele yao, kuondoa madeni na umaskini, kuondoa roho ya magonjwa, divorce na utasa na uvimbe, kidney failure, pressure, ulcers, moyo kuwa na shimo, moyo kukua kufura, hakuna kuanzia leo. Ukuta huu umebomoka na imeua magonjwa. Kwa jina la Yesu nashukuru tunakuamini. Amen. Rudini kule nyuma tumeingia katika maombi. Wengine wanapokuja, zungumza na Yesu. Njoo, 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 njoo nanyi mfanye hivyo hivyo. Nataka watu watatu ama watu wanne. Njoo, njoo, njoo. Njoo. Njoo katika hii madhabahu. Yashike, shika dhabihu zako na uweke chini hivyo, zungumza. Mwambie tu Yesu, iondoe Benina na apigwe. Mtoe Benina kwa roho, mtumie Benina roho ya mauti katika hiyo ndoa. Ya kwamba alisema Bwana nipe tu chance moja tu nijilipishie kisasi. Mwambie Yesu, nipe ushuhuda moja tu. Nipe ushuhuda moja ukiniondolea huyu Benina. Huyu Benina katika maisha yangu. Ukiangusha Yesu ukuta, Yesu nimeshika madhabahu. Yaangusha madhabahu ya divorce leo. Nimeshika ya madhabahu. Yaangusha madhabahu ya masikini leo. Nimeshika madhabahu kwa jina lako Yesu Nazareti. Yaangusha utasa na divorce na uchungu ndani yangu. Nimeshika Yesu ya madhabahu. Yanitetee mpaka mwisho wa dahari. Kwa jina lako Yesu, watoto wako wametoa dhabihu zao. Yesu wabariki kuanzia sasa, watetee kuanzia sasa, wasikuwe watoto wa kawaida kuanzia sasa. Bariki madhabahu haya, nendeni madhabahu ya watetee usiku na mchana. Kwa jina la Yesu nashukuru tunakuamini. God bless you. Amen. Moyo wangu tulia. Kwa haraka haraka muda wetu, lakini leo ni siku ya ukombozi. Maana baba askofu akiwa lazima tutii. Hata mimi mwenyewe siwezi toka hapa Mwambieni Bwana, nimeyashika ukuta wa Benina, amenisumbua kwa muda mwingi. Benina amenisumbua kwa siku mingi. Huyu Benina wa madeni amenisumbua kwa siku mingi. Huyu Benina wa magonjwa amenisumbua kwa siku mingi. Mwambie Bwana Yesu, Benina amenisumbua kwa siku mingi. Mwambie Yesu, leo enough is enough. Nimeshika ya madhabahu, najiunganisha na madhabahu ya amani, najiunganisha na madhabahu ya ukombozi na kazi, najiunganisha na madhabahu ya ndoa. Leta ndoa yangu, leta amani yangu. Yesu, najiunganisha na madhabahu ya kunipa watoto, najiunganisha na madhabahu ya kuondoa ulevi kwa nyumba yangu. Bwana Yesu, haya madhabahu yaangusha madhabahu yote ya ulevi, madhabahu yote ya ulevi anguka, madhabahu yote ya utasa anguka, madhabahu yote ya kansa, madhabahu yote ya magonjwa ninaangusha vile nimeshika ukuta huu. Yesu ni ukuta wa madhabahu, najilipishia kisasi. Yesu, nilipishia kisasi, nilipishia kisasi Baba, waliosema sitazaa, waliosema sitaolewa, waliosema sitaishi na amani kwa ndoa, kila madhabahu ipigwe na ikufe na ikose uhai. Bwana Yesu, watoto wako katika madhabahu haya wamejiunganisha na masaa kama haya. Yesu, hakuna madhabahu ya divorce ndani yao tena, wala madhabahu ya mateso, wala magonjwa, mauti. Visiwe wasikie, vipofu waone. Bwana Yesu, matasa wazae, waende kazi, wapate amani, watetee, wainue kwa jina la Yesu. Madhabahu haya yatakuwa madhabahu yenu, vile baba yenu Ibrahimu alivyojenga madhabahu haya. Nendeni, mmefunguliwa. Jina la Yesu nashukuru na kuamini. Nendeni, Yesu abariki na awape ajamu wenu. Nyota, baraka za Abrahamu na za Isaka ziende pamoja na nyinyi. Kama kuna wengine njooni madhabahuni, huyu aliye katika madhabahu, Bwana Yesu atukuzwe. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uimiliki Kisii, uimiliki Nairobi, umiliki Tanzania, Uganda. Studio yako inaenda kunawiri, hautakuwa mtu wa kawaida kuanzia sasa. Unaenda kuinua familia yenu kwa kiwango kingine cha juu sana. Bwana Yesu, madhabahu haya namuunganisha nayo. Madhabahu ya mama yake haina nguvu, ya baba yake haina nguvu, madhabahu ya kila aina ya mateso, divorce haina nguvu, madhabahu ya dunia haina nguvu. Kuanzia sasa, Yesu anajiunganisha na madhabahu haya kwa jina lako. Nenda pamoja naye kila mji na kila vijiji. Yesu na atakuwa mtumishi wako kuanzia sasa. Nenda, roho mpya ikae ndani yako. Nenda, wewe ni mtoto wa tofauti sana, na maisha yako yanang'aa kuanzia sasa kama nyota. God bless you. Bwana Yesu na atukuzwe. Ninakushukuru ewe mfalme, muumba mbingu na nchi, kwa ajili ya matoleo haya. Wametii, wamekutolea. Ninabariki uzao wa Ibrahimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninabariki uzao wa Ibrahimu, nabariki uzao wa Isaka na Yakobo, wabarikiwe tumboni, ubarikiwe uzao wa tumbo lao, na ibarikiwe viungo vyao na uhai, na nchi iwe baraka katika maisha yao. Nchi yao isikuwe shaba, wala dunia isikuwe chuma. Kuanzia sasa wapate nyota na baraka, mpaka wabandikwe majina milionea, wabandikwe Bwana Yesu majini, kwa sababu utashangaza watu wengi. Wape baraka na uwashangaze kuanzia masaa kama haya. Pokeni nyota za Abrahamu. Ninarudishia nyota ya baba yenu Ibrahimu ambayo ilikuwa imeibiwa na ule mlaji. Ninarudishia nyota za baba yenu Ibrahimu kuanzia sasa. Haya madhabahu yawatetee usiku, yawatetee mchana. Muwe waombezi, muwe watakatifu kwa jina la Yesu. Wanyenyekevu mbarikiwe. Aliye na mashamba apate zaidi, aliye na kazi, aliyeajiriwa ajiri, asiye na kazi anze kuajiriwa kuanzia sasa.